Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani na Kenya zakubaliana kuanza uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa hayo mawili. Rais wa China Xi Jinping asema nchi yake inao uwezo wa kupambana na virusi vya korona. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, karibu uwe nami kwa dakika 30 zijazo, na baadaye tutakuwa na matangazo ya michezo. Tunaanza Duniani Leo kwa kukuarifu kuwa Marekani na Kenya zimezindua mazungumzo ambayo huenda yakapelekea mkataba wa kwanza wa biashara baina ya Marekani na taifa la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, wakati ambapo Marekani ina wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa uwekezaji wa China barani Afrika. Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake Uhuru Kenyatta walitangaza nia ya kuanzisha mazungumzo rasmi ya kibiashara baada ya kufanya kikao kwenye ikulu ya Marekani Alhamisi. Trump amempa maelekezo mwakilishi wa kibiashara wa Marekani Robert Lighthizer kufikisha ujumbe huo kwa bunge la Marekani ili kuharakisha mikakati ya mkataba huo. Kenya inahitaji kuongeza mauzo yake Marekani ili kujiimarisha kiuchumi pamoja na kutengeneza ajira kwa mamilioni ya vijana. Taifa hilo ambalo limeshuhudia ongezeko la watalii kutoka Marekani katika siku za karibuni pia linahitaji kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Makampuni makubwa ya Marekani kama vile Alphabet Inc tayari yamewekeza nchini humo. Wakati akizungumza katika taasisi ya kibiashara ya Marekani Alhamisi, Kenyatta naye alisema kwamba nia yake ni kufanya mikataba mipya ya kibiashara na Marekani kabla ya kumalizika kwa muda wa mkataba wa kibiashara na mataifa ya Kiafrika ya AGOA. Naam, Rais Donald Trump wa Marekani jana aliandaa hafla katika White House ambayo alisema ni ya kusherehekea ushindi wake baada ya mashtaka dhidi yake ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia kazi ya baraza la wawakilishi kufutiliwa mbali na baraza la Seneti. Trump aliwasifia wa Republican waliomtetea huku akiwakejeli wa Democrat waliomfungulia mashtaka. Wakati hayo akiarifiwa, naye spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi amesema Rais Trump anahitaji maombi ya Wamarekani kwa sababu amepoteza mwelekeo. BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia yaliyojiri na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Jana Alhamisi ilikuwa ni siku ya Rais Donald Trump kuelezea furaha yake baada ya baraza la Senate linalodhibitiwa na chama chake cha Republican kumwondolea mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia baraza la wawakilishi kufanya kazi yake.
This is what the end result is.
Aliinua nakala ya gazeti yenye kichwa cha habari kwamba alikuwa ameondolewa mashtaka mbele ya watu waliohudhuria maombi ya kitaifa, na baada ya hafla hiyo sherehe ikaendelea hadi White House.
It's a celebration because we have something that just worked out. I mean, it worked out. We went through hell.
Hii ni sherehe kwa sababu tumefanikiwa katika jambo muhimu sana. Tumepitia hali ngumu sana bila kupewa haki. Sikufanya kosa lolote. Sikufanya kosa lolote. Nakubali kwamba nimefanya mambo mengine mabaya maishani mwangu, sio kwa kutaka, lakini matokeo yake ni haya.
Trump amedai kwamba Wademokrat wamekuwa na njama ya muda mrefu kumwondoa madarakani tangu alipoingia ofisini, akitaja uchunguzi kadhaa ambao umefanywa dhidi yake. Aliwashukuru wanachama wa chama cha Republican, hasa kiongozi wa walio wengi Mitch McConnell na kiongozi wa walio wachache katika baraza la wawakilishi Kevin McCarthy. Akionekana mwenye ghadhabu, Trump alimtaja Adam Schiff, mbunge kutoka jimbo la California aliyeongoza kikao cha kumfungulia mashtaka, kuwa mwanasiasa fisadi, huku akisema spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi ni mtu wa kutisha sana. Awali Spika Pelosi aliulizwa na waandishi wa habari kuzungumzia matamshi ya Trump kwamba yeye alidanganya kwamba huwa anamwombea rais.
I don't know if the president understands about prayer or people who do pray.
But we do pray for the United States of America.
Sijui kama Rais Trump anaelewa chochote kuhusu maombi au watu wanaoomba, lakini huwa tunaombea Marekani, tunawaombea waliokuwa marais George Bush, Obama, kwa sababu ni jukumu kubwa, na huwa ninamwombea kwa sababu amepoteza mwelekeo kabisa.
I pray for him, I pray President Bush, still President Obama, because it's a heavy responsibility. And I pray hard for him because he's so off the track of our Congress.
Rais Trump aliondolewa mashtaka Jumatano na kufikisha mwisho wa vikao vya kesi dhidi yake. Spika Pelosi alianzisha mchakato wa kesi hiyo. Aliwashutumu maseneta wa chama cha Republican kwa kukiuka sheria na kukosa kuzingatia mfumo wa kufuatilia kazi ya walio madarakani.
96. The resolution is adopted without objection. The motion to reconsider is laid upon the table.
White House imetoa taarifa inayoelezea kuwepo nia ya kulipiza kisasi dhidi ya viongozi wa Democrat kwa kile imetaja kuwa kueneza uongo na kuanzisha kesi ya uongo dhidi ya Rais Trump. Trump amekuwa rais wa tatu katika historia ya Marekani kufunguliwa mashtaka ya kutaka kumwondoa madarakani. Marais wengine ni Andrew Johnson mnamo mwaka wa 1868 na Bill Clinton mwaka wa 1998, ambao wote waliondolewa mashtaka na kusalia madarakani hadi walipomaliza mihula yao. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa virusi vya korona imeongezeka na kufikia 636, wakati ambapo China na raia wake wanaomboleza na kumtaja kama shujaa daktari aliyekuwa mstari wa mbele kufichua mlipuko wa korona. Dr. Li Wenliang ni miongoni mwa waliokufa. Alifanya kazi katika kituo cha mlipuko wa ugonjwa huko Wuhan. Alithibitisha kwenye mitandao ya kijamii wiki iliyopita kwamba alikuwa na virusi vya korona. Watu wanatoa rambirambi zao katika mitandao na vile vile mitaa ya Beijing. Baadhi yao wanasema ameonyesha mfano bora kwenye jumuiya akiwa mkweli na mwaminifu. Vyombo vya habari vya taifa la China Ijumaa vimeripoti kwamba uchunguzi utafanywa kufuatia kesi ya Dr. Li. Mlipuko huo hadi sasa umeathiri watu zaidi ya 31,000 kote duniani, ukisababisha marufuku ya safari na watu kuwekwa karantini. Wakati huo huo, Rais wa China Xi Jinping amemwambia Rais wa Marekani Donald Trump kwa njia ya simu kwamba ana uhakika wa kudhibitiwa virusi vya korona.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema kwamba ujumbe wa Russia unatarajiwa kuwasili Uturuki kesho kwa mazungumzo yenye lengo la kuzuia mashambulizi yanayofanywa na wanajeshi wa serikali ya Syria na kuzuia janga la kibinadamu katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib. Akizungumza na waandishi wa habari, Cavusoglu amerudia kusisitiza kwamba Uturuki itafanya kila iwezalo kuzuia janga la kibinadamu huko Idlib ambako wanajeshi wa Syria wanaosaidiwa na Russia wameingia katika mji muhimu wa kijeshi wa Sarkab, wakiendelea na juhudi zao za kukomboa ngome ya mwisho inayoshikiliwa na waasi katika jimbo hilo. Kiongozi mkuu wa madhehebu ya Kishia nchini Iraq, Ayatollah Ali al-Sistani, amewakemea maafisa wa usalama kwa kushindwa kuwalinda waandamanaji waliouawa wakati wa mapambano kati ya makundi yanayohasimiana wiki hii katika mji wa kusini wa Najaf. Kiongozi huyo aliwahimiza pia wanasiasa kuchagua serikali ambayo wananchi wa Iraq watakuwa na imani nayo. Ghasia katika mji wa Najaf, makao makuu ya kiongozi huyo wa kidini, zilisababisha vifo vya waandamanaji wanane wanaoipinga serikali baada ya wafuasi wa imamu mashuhuri wa Kishia Muqtada al-Sadr kuwavamia waandamanaji walioweka kambi nje ya jengo la serikali siku ya Jumatatu. Maelfu na maelfu ya wachumba wamefunga ndoa ya pamoja hii leo huko Korea Kusini chini ya usimamizi wa kanisa la Umoja Unification Church ya nchi hiyo katika sherehe zilizoadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa mwasisi wa kanisa hilo Sun Myung Moon. Karibu watu 30,000 kutoka nchi 64 wakiwemo wachumba 6,000 walihudhuria sherehe hiyo katika ukumbi wa amani duniani wa Cheongshim mjini Gapyeong, kaskazini mashariki mwa mji mkuu Seoul. Na wagombea 7 wa kiti cha rais kati ya 11 wanaogombania kuwakilisha chama cha Democratic hapa Marekani wanajitayarisha kwa mdahalo wao wa leo jioni kabla ya uchaguzi wa awali wa New Hampshire wiki ijayo, baada ya kasoro kubwa kujitokeza katika kuhesabu kura za uchaguzi wa kwanza wiki hii katika jimbo la Iowa.
Hii leo kamati ya chama cha Democratic katika jimbo hilo ilitangaza matokeo yote ambayo meya wa mji mdogo wa South Bend Pete Buttigieg anaongoza kidogo tu mbele ya seneta wa Vermont Bernie Sanders, ambapo wote wamepata karibu idadi sawa wajumbe wa jimbo hilo wakiwa na asilimia 26 za wajumbe.
Na mtazamaji, basi turejee tena katika habari nyingine ambayo inatingisha dunia hivi sasa, na tuangalie kwa upande wa DRC ambako serikali hasa Wizara ya Afya imesema kuwa jimbo la Kivu Kaskazini imetoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida kusitisha safari zao za China kutokana na virusi vya korona. DRC ni miongoni mwa nchi nyingine nayo inachukua tahadhari, huku hofu ikitanda endapo ugonjwa huo ukiingia nchini kwake kama itaweza kuudhibiti. Waziri wa Afya wa Kivu Kaskazini Dr. Moise Kakule Kanyere amesema hayo akizungumza na Sauti ya Amerika huko Goma hivi leo.
Sasa watu wajiepushe kuenda China. Tunajua ndugu zetu wafanyabiashara wengi wanajielekeza huko. Tumewaarifu kuweza kuambeshe, hiyo itaweza kutusaidia, lakini inaonekana kunaweza kuwa wale ambao walikuwa wamefika huko na pengine wenyewe wanaweza kupata bahati ya kutoka huko kama wanaingizana huku kwetu. Tumechukua mipango, yeyote ambaye anatokea ndani ya nchi hiyo lazima aweke kwanza pembeni na aweze kuchunguliwa kwa uchunguzi muda wa siku 14, ndipo anaweza sasa kuruhusiwa kurudi kama dalili hizo hazionekane, kama hatari yoyote haionekani kwake.
Naam, na kwa mara nyingine tena basi hivi leo tunazungumza kwa njia ya Skype na mwanafunzi wa Kitanzania Jafar Rajab anayesomea udaktari huko Wuhan, ambaye kwa hivi sasa tuko naye hivi sasa kwa ajili ya kutuarifu yale yanayotokea huko. Jafari, karibu. Na kwanza kabisa nianze kwa kukueleza serikali ya China imetangaza kuongeza juhudi kukabiliana na virusi vya korona. Je, watu wanaona kuna matumaini yoyote?
Kwa kweli kwa wanafunzi wa kigeni katika mji huu, baadhi wanakuwa wanaona kama kweli serikali inachukua hatua mbalimbali, lakini wengine hali sio nzuri kisaikolojia, wamekata tamaa, wanaona jambo jema zaidi ni kurudi nyumbani.
Na hapo mwanzoni kabisa wakati wa mlipuko huu mlikuwa mmefungiwa ndani, hasa watu katika jimbo la Wuhan ambako ndiko kitovu cha mlipuko huu. Je, kuna lililobadilika na nini kinafanyika kwa sasa?
Mpaka sasa bado tunazidi kusalia ndani kwa muda mwingi sana, na tunakwenda nje mara moja tu, kama vile ambavyo tuliongea juma lililopita kwamba tunakwenda kwenye supermarket ambazo zipo karibu nasi kwenda kuchukua mahitaji muhimu tu na kurejea ndani tena. Bado katazo la kwenda nje lipo.
Kwa vile wewe uko hapo kwenye eneo la tukio kabisa, pengine unaweza kuwa unajua tiba zinazotolewa kwa watu walioambukizwa virusi hivi vya korona. Nini kinafanyika juu yao?
Awali tulisema kwamba wanaotibiwa na wale ambao wanapona ni wale tu ambao wamegundulika mapema zaidi, ambao maradhi haya au infection hii wanaipata kwenye ambao maradhi wanayapata kwenye eneo la kwanza kabisa la mfumo wa upumuaji, eneo la juu na sio chini. Kwa hiyo tunaita upper respiratory infection ambazo wanaweza wakatibu, dalili zake ni kama mafua mengine.
Vile vile biashara zimeathiriwa vipi hasa katika baadhi ya mashirika, ukizingatia kwamba kuna baadhi ya mashirika ya ndege nayo yamesitisha safari zake kuingia na kutoka China kutokana na virusi hivi vya korona?
Naam, kwa Wuhan ndo mara ya kwanza airport yetu ilikuwa wame recognize kama international airport, na ndege nyingi sana zimezuiliwa kuja Wuhan, na safari zote za mabasi, safari za treni katika mji huu hazifanyi tena. Kwa hiyo kiuchumi, kwa kweli watu wa uchumi wanafahamu, lakini tunaona kwamba wamedhoofika.
Na vile vile Jafari, mara tukio kama hili linapotokea watu wanakuwa na hofu. Unapotoka tu kidogo kwenda kwenye kujipatia mahitaji muhimu, unaona watu wakiwa katika hali gani?
Watu bado wapo katika kuzingatia yale ambayo madaktari wetu wamekuwa wakielekeza na wataalamu wa afya wamekuwa wakielekeza kwamba ni lazima kujikinga, ndio jambo jema kabisa la kwanza kabisa. Mtu lazima ajiprotect na maski, awe na disinfectant, akirudi ndani lazima anawe mikono. Tahadhari kubwa inachukuliwa, hata ile kusogeleana tu kwamba distance ya mtu na mtu angalau unaona Watu wanaepuka kusogelea hata kwenye hizi foleni za kulipia bidhaa ukienda kununua supermarket. Zamani tulikuwa angalau unakuwa karibu na mtu, lakini unaepuka kumsogelea mtu kwa sababu unaona uko kwenye hatari zaidi.
Poleni sana Jafari, na tutaendelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine. Shukran kwa nasi.
Shukrani.
Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, chama cha ACT Wazalendo kinajiandaa kwa uchaguzi mkali katika visiwa vya Zanzibar baada ya wafuasi wa chama cha CUF kuhamia ACT mwaka jana. Tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango Nassor Ahmed Mazrui na kumuuliza kuhusu maandalizi yao.
Safari hii tumejiandaa vizuri. Kama unajua, kama sasa hivi miaka huu mwaka wa 4 sisi hatukuwa katika serikali wala hatukuwa katika baraza la wawakilishi. Kwa hivyo ilikuwa kwa muda wa baada ya ushindi ulipata 2015, na ushindi ule ukaibiwa bahati mbaya sana, na chama chetu pia kikavurugwa, tukawa mahakamani kwa muda wa miaka 3 tunapigania haki yetu mahakamani. Baada ya mahakamani kuona mahakama haikutenda haki, tulihamia ACT sote. Kwa ufupi, asilimia 99 ya wanakafu wa Zanzibar wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo sasa hivi chama kikuu cha upinzani Zanzibar ni ACT Wazalendo, na tumejitayarisha vizuri sana kungoja uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2020. Kwa bahati mbaya sana CCM wamekuwa waoga sana. Msumari wa jahazi uliopata mwaka 2015 bado wanaweseka. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta kila njia na taratibu ya kuweza kutukwamisha katika uchaguzi unaokuja 2020.
Watu wanawakosoa nyinyi, baadhi ya mambo wanayosema ni kwamba vile mnavyokaa nje ya serikali, hamko ndani ya serikali, hamko ndani ya baraza la wawakilishi, ndio mnazidi kujitenga. Kwa hiyo nguvu yenu kurudi katika uchaguzi mkapambana vilivyo inapungua sana. Mnajibu nini masuala kama hayo?
Sisi nguvu zetu haipungui. Nguvu zetu sisi ni voti au ni kura za wananchi. Kura ziko pale pale, hazijapungua bali zinaongezeka siku hadi siku. Hatuwezi kushirikiana katika serikali ambayo kwamba si serikali halali. Sisi tuko tayari kushirikiana na serikali ambayo imeingia madarakani kihalali. Wala hatuwezi kushirikiana na chama chote kile ambacho kwamba kitavunja sheria za nchi na kuvunja katiba za nchi. Kwa hivyo, kwa sababu ya kutaka madaraka tu tuvunje katiba, tuvunje sheria, hilo haliwezekani. Kwa hivyo sisi kukaa upande hatuvunji, hatuharibu system yetu ya kushinda uchaguzi. Tunakaa upande kupisha kuingia katika matatizo au makosa makubwa ya kuvunja katiba na kuvunja sheria za nchi.
Sasa hii sheria haiwezi kubadilishwa kwa sababu nyinyi hamko ndani ya baraza la wawakilishi, na hilo ndio tatizo.
Sisi hata tuko katika baraza la wawakilishi, miaka yote hiyo ilikuwa sheria ambayo wanataka CCM ipite inapita. Tunachangia vya kutosha, lakini katika maamuzi CCM walikuwa wanao two-thirds majority. Kwa hivyo haikuweza kutusaidia sisi kushinda.
Maalim Seif amekuwa mgombea urais Zanzibar tangu, kama nakumbuka vizuri, mwaka 1995. Ataendelea kuwa mgombea mwaka huu?
Ni mapema kusema kwa sababu hii kwanza itategemea ridhaa yake Na itategemea na ushauri atakaopata kutoka katika wanasiasa wenziwe. Kwa hivyo ni mapema kusema kwamba atashiriki au hatoshiriki.
Na je, kwa upande wa ACT Wazalendo Zanzibar, mnazungumziaje swala la wanadiaspora?
Diaspora sisi tunaamini kwamba ni moja katika nyenzo muhimu sana katika taifa letu, na misaada yao kwa Zanzibar ni mikubwa sana. Kwa sababu gani? Mapato ambayo kwamba uchumi wa Zanzibar unakwenda hawezi kutimia bila ya contribution ya diaspora. Diaspora wanaleta fedha nyingi za kigeni Tanzania, especially Zanzibar. Mimi nilipokuwa waziri wa biashara na masoko, ndio tumerealize amount kubwa ya fedha kigeni kuingia Zanzibar, more than $50 million ziliingia Zanzibar. Lakini tunaamini kwamba michango ambayo wanatoa Wazanzibari walioko nje ya Tanzania ni zaidi ya $50 million. Kwa hivyo mchango wa Zanzibar katika uchumi wa Zanzibar ni muhimu sana. Lakini la pili vile vile, hawa diaspora hawa wanachangia sana katika masuala ya biashara. Ni pale nilikuwa ni waziri wa biashara, najua kwamba kuna containers and containers za vifaa mbalimbali vikiuzwa Zanzibar, na imeboost biashara Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana.
Shukran sana kwa taarifa hiyo Mwamoyo Hamza. Na tutupie jicho Venezuela ambako imewakamata wakurugenzi 6 wa sekta ya mafuta ya Marekani waliokuwa katika kifungo cha nyumbani saa chache tu baada ya Rais Donald Trump kukutana na kiongozi wa upinzani Juan Guaido mjini Washington. Wanafamilia wa wakurugenzi hao wa kampuni ya mafuta ya Citgo wamesema walichukuliwa kutoka kwenye nyumba zao Jumatano usiku na hawajui watu hao wamepelekwa wapi. Haifahamiki kama Trump na Guaido walizungumzia kuhusu kuwafungwa hao wakati walipokutana. Familia zimeomba msaada katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani wakitaka familia zao ziachiliwe, na pia mwaka jana walikutana na makamu wa rais wa Marekani Mike Pence. Polisi wa Venezuela waliwakamata wanaume hao Novemba mwaka 2017 kwa makosa ya utakatishaji wa pesa, utapeli na rushwa. Hadi sasa hakuna maelezo yoyote kutoka kwa maafisa wa Venezuela kuhusu wafungwa hao.
Naam, karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia na bingwa wa ndondi katika uzito wa juu Anthony Joshua anatarajia kudundana na bondia kutoka Bulgaria Kubrat Pavel mwezi Juni, pambano linalotazamiwa kufanyika katika uwanja wa klabu ya soka ya Tottenham Hotspur inayoshiriki ligi ya Uingereza EPL. Katika pambano lake la mwisho, Anthony Joshua kutoka Uingereza alimdunda mpinzani wake Andy Ruiz Jr kutoka hapa Marekani katika pambano la marudiano nchini Saudi Arabia mwezi Desemba kwa pointi. Licha ya bondia huyo kupata maombi ya pambano hilo lifanyike katika mataifa ya Mashariki ya Mbali, Mashariki ya Kati, Afrika, Amerika na Uturuki, yeye mwenyewe anataka pambano hilo lifanyike jijini London mwezi Juni, kwa mujibu wa promota wa Joshua Eddie Hearn alipozungumza na shirika la habari la Sky. Pambano lake la mwisho kufanyika jijini London, Joshua alimtwanga Alexander Povetkin katika uwanja wa Wembley hapo Septemba ya mwaka 2018. Joshua amesisitiza kwamba kwa sasa anataka arejee nyumbani baada ya kupigana katika mataifa ya nje na kambi mashuhuri kama vile Madison Square Garden jijini New York. Timu ya Liverpool ikiendelea kuwasha moto katika ligi ya Uingereza EPL na klabu bingwa barani Ulaya, wanaopata raha zaidi ni mashabiki wake ambao wanasubiri ubingwa wa ligi kwa takriban miaka 30 mpaka hivi sasa. Mzee Rafael Peter Ndolo kutoka nchini Kenya amekuwa shabiki wa Liverpool katika kipindi cha muda mrefu toka ukoloni, na kwa sasa familia yake nzima ni Liverpool na amefikia hatua ya kupandisha bendera ya timu hiyo nyumbani kwake. Joseph Kioko anatuarifu.
Bendera hii ya klabu ya Liverpool ya England imepandishwa zaidi ya mita 20. Inaonekana hapa kupepea juu ya jumba hili karibu na msikiti. Napowasili hapa kumtembelea mwenyeji wangu Peter Rafael Ndolo, ni bayana kuwa bendera hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wenyeji wa mtaa huu wa Magongo, Changamwe, Mombasa.
Nilipokuwa kijana hakuna television katika Kenya. Sisi tulikuwa tukienda kuangalia sinema. Baada ya sinema Kabla ya sinema yenyewe kuna kuja ile British News. Sasa tunaonyeshwa football ya Ulaya, Tottenham, Liverpool, Manchester, nani. Sasa mimi nilianza kuwa shabiki toka wakati huo, miaka 60.
Kinachovutia zaidi hapa ni kuona jinsi familia hii, wengi wakivalia mavazi mekundu, wanavyofuasia klabu ya Liverpool ambayo mara ya mwisho ilishinda ubingwa wa England miaka 30 iliyopita. Vikao vya kahawa mara nyingi hukutanisha watu wa marika, hasa wazee. Ni bayana kuwa Liverpool ina mashabiki wa kongwe. Gumzo kubwa huwa ni kujadili matokeo ya mpira wa miguu. Ndani ya nyumba hii mna ukumbi uliopambwa kama uwanja mdogo. Hapa Rafael Ndolo anajiandaa kuitazama timu yake Liverpool ikicheza. Wanaye na wajukuu ni mashabiki pia wamejiunga naye. Uso wake umejawa na matumaini makubwa kwa msimu huu ni wa Liverpool kuivunja rekodi.
Nani mwingine? Hata wenyewe Uingereza wanauliza, who can stop Liverpool? Nobody in this current form. Na ule kocha bado anaongeza watoto wa kutoka academy, amenunua juzi Minamino, si ndio? Hawa wanachukua gradually polepole tu. Yule anayezeeka kama Milner, polepole position yake inachukuliwa. Bas, mimi I can see another 30 years.
Na sasa zimetimia saa 12 jioni. Ni wasaa wa bendera ya Liverpool kushuka. Mashabiki hukutana hapa kupandisha na kushukisha bendera yao. Bendera imekuwa hapa siku kutwa, sababu waliadhibu klabu ya Wolves, na wakati wote huo shabiki mkuu Rafael Peter Ndolo analiwazwa na wimbo maarufu wa klabu yake Liverpool.
High, and don't be afraid of the dawn. With hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk.
Haya ni burudani kwelikweli, mwaka wa kucheka huu kwa klabu ya Liverpool ya Uingereza. Na tukielekea katika medani nyingine za michezo ni kwamba Japan inaanza kukabiliana na kibarua kizito kutoka kwa Uhispania katika mchezo wa kufuzu mashindano ya tennis ya Fed katika mchezo utakaopigwa Cartagena, Uhispania. Mshindi mara mbili wa mashindano makubwa Naomi Osaka anaiongoza timu ya Japan katika mchezo wake wa kwanza na anakipiga na Sara Torres leo hii, na baadaye anakabiliana na Carla Suarez katika mchezo wa tatu hapo kesho. Japan haijawahi kuifunga Uhispania katika mashindano ya Fed ikiwa ni mara zote tatu timu hizo zilipokutana, na mchezo wa karibuni kabisa ulifanyika mwaka jana ambapo Uhispania iliadhibu Japan kwa jumla ya michezo 3-2. Uhispania imeshatwaa ubingwa wa Fed mara tano huku Japan ikichukua ubingwa wa mashindano hayo ya tennis toka mwaka 1964. Na huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa mchezaji wa Uhispania Carla Suarez katika mashindano ya Fed. Baada ya hayo yametokea kwa sababu amethibitisha kwamba anastaafu kucheza tennis katika mwisho wa msimu wa mwaka huu, na niseme kabisa namtakia kila laheri mchezaji huyo. Lakini huko Hispania ni kwamba mashabiki wa ligi ya La Liga bado wanaendelea kujiuliza kulikoni kwa timu kubwa kabisa za ligi hiyo Real Madrid na Barcelona baada ya hapo jana kutolewa katika kombe la Copa del Rey. Barcelona yenyewe imetolewa kwa goli 1-0 na timu ya Athletic, huku Real Madrid ikitolewa na Real Sociedad katika mchezo ambao umekuwa ni mgumu kwelikweli kwa Real Sociedad kwa sababu mchezaji wao mmoja alipigwa kadi nyekundu. Sasa kulikoni Barcelona na Real Madrid nje ya Copa del Rey ndani ya hatua ya robo finali? Turejee kwako Mary Mgawe kwa ajili ya kukamilisha michezo, kukamilisha Duniani Leo siku ya leo.
Shukran sana Idi Ligongo. Basi Duniani Leo ndio inafika mwisho siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukran.
Eyalama,